Yap, machi moja bao sita, wachezaji watatu double tatu, na mchezaji baada ya kumaliza kipindi kirefu sana alikuwa amevunjika akaweza kutoa assist. Yap, na hii ndo Barcelona. Barcelona waliweza kujishindia mabao 6-0 guys jana dhidi ya hii timu ya Valencia, ambapo ilikuwa ni game yao ya nne, ambapo ilikuwa hata ni game yao ya kwanza kucheza wakiwa nyumbani. Hawa Barcelona wakuja kufanya vibaya sana hii timu ya Valencia. Ni wakumbushe tu guys, kwenye msimu uliopita Barcelona mechi ya kwanza kabisa walicheza na hii Valencia, waliweza kuifunga mabao 7-1, na mechi ya kurudia msimu uliopita waliweza kuifunga mabao 5-0, na hivi wanamaliza kuifunga mabao 6-0. Yaani unasikia jumla ni bao 18-1 kwenye mechi tatu misimu miwili. Yaani niseme tu hawa Valencia hawana bahati na hii timu ya Barcelona. Guys, aha, hii ndo Barcelona sasa. Mimi nilikuwa nawaambia Barcelona imerudi sasa. Barcelona version ya mwaka uliopita tunaiona tena, sio ile Barcelona tuliona kwenye mechi ya kwanza. Kwenye game ya pili, game ya kwanza waliifunga bao 3-0, ila Barcelona kufunga bao 3-0 timu ambayo ina red cards mbili, ilikuwa sio kitu ambacho ni cha kawaida. Kulikuwa na kaupungufu fulani ya mechi ya pili. Barcelona waweza kufunga tena mabao 3-2 baada kwanza ya kuwacha wakapigwa bao 2 kwenye first half na hii timu ya UD Levante, na wakaja kugomboa wakaongeza bao la tatu, na kitu ambacho kilikuwa sio pia kizuri sana kwa performance za hawa wachezaji wa Barcelona. Na mechi ya tatu ndo walikuja kutereza kabisa dhidi ya hii timu ya Rayo Vallecano guys, wakagawa bao 1-1, walitoka sare, na hii ilikuwa ni machi ya jana. Hi guys, natumaini mpo vizuri. Mi kwa upande wangu niko salama. Ya kwa hii machi sina mengi ya kuzungumzia, ila hii Barcelona ya siku ya jana imetuonesha Barcelona ya kiwango kikubwa, imetuonesha Barcelona ya msimu uliopita. Guys, hiki ndo kitu mimi nilikuwa nazungumzia. Kwenye mechi zilizopita tulikuwa tunasema eti Barcelona sijui eti Pedri ameperform eti nani, ila kwenye Barcelona ya jana hakuna uwezekano wa kusema eti Pedri eti amefanya vizuri sana. Kwa sababu gani guys? Mnajua ni kwa nini guys hatuwezi tukaja hapa tukamtapa eti Pedri, eti tumtape sijui Raphinha eti nani? Mnajua ni kwa nini guys? Wote wamecheza vizuri na wote wameperform, yani hakuna kuzidi mwenzake. Sio ile eti hawa vimewashinda Pedri akaja ka expose akaonekana yeye mwenyewe. Yani ni Barcelona jana walikuwa collective, yani walicheza mpira wa pamoja, wote waliperform, kila mchezaji kwa upande wake. Hivi nikikuuliza huyu Jules Kounde utasema hakuperform vizuri? Ya, ameperform vizuri tena sana Jules Kounde. Nikikuuliza huyu Pau Cubarsi hajaperform vizuri? Yupo vizuri. Pedri, Casado, Fermín Lopez sio hata ya kusema. Ha? Fermín Lopez yeye kwa ni machi yake kabisa. Ha? Yani na niseme tu ni mchezo ambao ulikuwa yani huo ndio mchezo tulikuwa tunautaka kwa Barcelona guys. Yeah. Nikikuuliza nani Marcus Rashford ndiyo hakuweza kufunga ila ametoa assist guys. In same Robert Lewandowski double, Raphinha double, Marc Bernal aliweza kuingia pia. Yeah guys, na niwaambie tu kwamba kwenye dakika ya 29 Fermín Lopez aliweza kuwakilisha Barcelona na kufunga bao la kwanza kabisa la kufungua kwenye hii machi kwa huyu mtanange, ambapo Pau Cubarsi alikuwa alitoa pasi nzuri sana kabisa, pasi zile za kuingia katikati, na Ferran Torres akaweza kutoa assist kwa Fermín Lopez baada ya kugusa tu mpira mara moja, one touch only, imeweza kumpatia huyu Fermín Lopez, na kitu kizuri sana guys ni movement ya Fermín Lopez. Baada ya Pau Cubarsi kutoa mpira, mpira ungali juu, Fermín Lopez Direct ameona kwamba huu mpira atakayeuchukua ni Ferran Torres, eh? Na yeye akafanya nini? Akapita mbele yani unamfikia yeye anagusa. Una movement ya Fermin Lopez Pau Cubarsi anatoa mpira, ye ashaenda chap, na Ferran Torres hakufanya kosa, ameugusa tu. Fermin Lopez katafuta bao, goli la kwanza kabisa ya na first half ilikuja kuisha 1-0. Second half bila kukawia, kwenye dakika ya 53 Marcus Rashford toa pasi muruhu, assist yake ya kwanza official kama mchezaji wa Barcelona kwenye La Liga aliweza kutoa pasi muruhu na Raphinha hakufanya kosa, aliweza kumalizia huyu mpira ambapo alikuwa hata hatarajii kama ataupata, kwa sababu hawa madefenders wa Valencia niweza kusema kwamba walizubaa sana, walizubaa sana, maana mpira ulikuwa rahisi sana kucheza, ila wameuacha mpaka ukamfikia Raphinha kwenye eneo alikuwepo na akaweza kumalizia mpira na ikawa bao 2-0. Ya guys, baada ya dakika 2 tu bila kukawia sana, huyu Fermin Lopez tena akakuja kujishindia bao lake la pili na bao la tatu la timu ya FC Barcelona, ambapo Marc Casado yeye ndo amempatia pass kabisa guys. Ya mimi niseme kwamba Fermin Lopez amefunga bao nzuri, yani katika bao nzuri anazo kwenye hii timu ya Barcelona, na hii pia yani iwemo kama mtanipangia mabao matano kwenye timu ya FC Barcelona ya Fermin Lopez, hii sikuwemo hapo, nitawabishia sana. Ya amepata mpira akautia kwenye left leg na akaweza kupiga shuti kabisa. Ya na niwakumbushe kwamba yeye anachezesha tu mguu wa kulia, ila amepigisha mguu wa shoto guys, amepigisha mguu wa kushoto na akapiga shuti kabisa, ya ikawa 3-0 na akaweza kujishindia double guys. Ya na kwenye dakika ya 66, dakika ya 66 bila kukawia, Raphinha baada tena ya makosa kufanywa na hawa ma defenders wa Valencia akaweza ku gain ball na akapiga shuti kabisa bao mbili na ye pia akaweza kujishindia double na ikawa 4-0. Ya guys, kwenye dakika ya 76 baada ya Robert Lewandowski kuingia, anapishwa na huu kijana Ferran Torres, na yeye pia aliweza kufunga bao lake la kwanza la hii season na bao la tano la FC Barcelona kwa hii match baada ya pasi kupewa na Daniel Olmo, akaweza kufungua bao. Na kwenye dakika ya guys, kwenye dakika ya 41 tuliona mchezaji ambaye kwa anamaliza kipindi kirefu sana amevunjika, ni huyu Marc Bernal, mtoto kabisa ambaye mwaka jana alikuwa alianza season vizuri, alikuwa ni PlayStation XXL na alikuwa ni mchezaji kabisa yuko machua, yani yuko makini sana, ana technique, ana control of ball, yani alikuwa tu exceptional guy. Yeah, mi nafikiri kama Bernal ni mchezaji mzuri, atakuja kufanya tena pia vizuri kwenye huu msimu. Mi niseme tu tumsubiri tuone itakuwaje, muda utampa nini guys. Na kwenye dakika ya 81 ndo aliingia baada ya kupishwa na huyu kijana Pedri Gonzalez, na aliweza kupigiwa makofi na uwanja mzima kwa sababu guys, yeah, he deserve it. Wachezaji wote wakina Lamine Yamal walikuwa kule nje kwa sababu najua kwamba kucheza machi ya jana. Yeah guys, waliweza kumpigia makofi wote. Na Marc Bernal baada ya kuingia, baada ya dakika ndogo tu, kwenye dakika ya 86 aliweza kumpatia mpira huyu Robert Lewandowski na akafunga bao la kueneza bao 6 kwa hii timu ya FC Barcelona, na Lewandowski akajishindia double, yani machi moja wachezaji watatu waliweza kufunga double. Hapo nazungumzia Fermin Lopez double, Raphinha ameweza kufunga double na huyu Robert Lewandowski kutoka huku Polonia aliweza kufunga double. Na hili bao la sita ni Marc Bernal ambaye alikuwa anamaliza mwaka mzima hachezi, hawezi kuingia uwanjani, akatoa pasi muruhu au assist Kwa huyu Robert Lewandowski na zikawa bao 6-0 guys. Yeah, guys, baada ya kusikia kwamba Barcelona itacheza bila Lamine Yamal, bila Alejandro Balde, ya watu walisema kwamba hii Barcelona itaweza kuwa na kipindi kigumu, ila haikuwa hivyo guys. Ni Barcelona ambayo imetuonesha PlayStation XXL, ilituonesha performance kama ile ile ya mwaka jana, na niseme guys, Barcelona waendelee hivyo, walituonesha mechi nzuri sana. Mimi niwapongeze tu na niseme kwamba wakiendelea hivi watafika mbali, kwa sababu kama kuna kitu kilichowaponza mwaka jana ya waliweza kucheza vizuri, ila mwanzo mwanzo kulikuwa kuna utoto mwingi, ila walienda wanakosoa baada ya muda walienda wanakosoa, na kilichokuja kuwaponza finally ni goalkeeper, ambapo unaona goalkeeper hakuweza kufanya ma saves peke yake, maana Barcelona walicheza vizuri ila wakakosa goalkeeper. Ila huu mwaka wakifanya kama mwaka jana, huyu Joan Garcia, goalkeeper mpya kutoka wali ambaye alitoka huku Espanyol Barcelona, mimi nasema guys atakuja kuwasaidia na watafika kwenye marefu guys. Yeah guys, mimi niseme tu kipindi cha leo kinaishia hapa. Kama ni wa mpya usisahau kufanya subscribe guys, na dondosha emoji ya moto kunionyesha ishara kwamba umemaliza video nzima, yani dondosha emoji ya moto ya itanifurahisha guys sana. Chao chao guys, nawapenda nyote.